Sunday Manara akaenda Yanga, yuko Ahmed Ally, si ndio?
Ahmed Ally mbona anacheka?
Alipita
Hii timu imemkaa sana kile.
wala hakuna shida. Wala hakuna shida. Wala hakuna shida. Haya.
Ezekiel Kamwaga alikaimu pale.
Kamwaga amepita pale.
Marehemu
Ndimbo.
Ndio.
Asha.
Marehemu Asha alikuwa mwanzoni kabisa.
Asha Muhaji.
Asha.
Asha Muhaji.
Asha Mwaji, dada yetu la Asha.
Asha Mhaji, dada yetu marehemu, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa pumziko la milele.
Okay.
Mwanzoni mwanzoni kabisa.
Ilikuwa wakati wa Aden Rage nafikiri.
Wakati huo natumika katibu mwenezi. Wakati huo natumika mwenezi wa klabu.
Katibu mwenezi.
Lakini katibu mwenezi wakati ule walianza kina Saidi Rubea.
Kwa hiyo ngoma itaenda miaka na miaka.
Maafisa habari ilianza kuchipua chipua hapa kwa Ndimbo, Asha Muhaji, akaja bwana mmoja anaitwa Nansio, alikaa muda mchache sana wakati wa Aveva alipoingia madarakani.
Ndimbo.
Alipotoka Nansio ndo akaingia Manara.
Manara. Ndio.
Okay.
Kama kwa hivyo kina Saidi Rubea wale ndio walikuwa bado mabadiliko yalikuwa hajafanyika bado.
Okay. Sawa.
Na yeye Saidi Rubea ametangulia mbele za haki.
Okay. Shukran sana, tunaendelea kwa hivi sasa. Wacha tukupe habari njema kutoka CRDB. Kila kitu nakipata humu kwa hivi sasa, ni kwamba unapata humu kwenye sim banking app safi kabisa kwa kubofya nyota 150 nyota 03 alama reli, ambapo unajiongeza nafasi ya kuweza kushinda IST mpya kabisa inayotolewa kila mwaka, inayotolewa mwaka mzima na cash hadi shilingi milioni 300. Lakini sambamba na hayo kuna iPhone kali kabisa, yani tambo simu lile unakwenda kulipata na ada kwa wanafunzi. Kushinda ni rahisi sana. Unachotakiwa kukifanya ni kufanya miamala zaidi ili kuweza kujiongezea nafasi ya kuweza kushinda. Nisikilize kwa umakini, ipakue app kwa hivi sasa Sim Banking iliyoshinda tuzo ya app bora kabisa ya kifedha Tanzania kupitia App Store au Play Store. Lakini kubwa kuliko ni kuambia wale wenzangu na mie wenye viswaswadu, bado unaweza kugusa nyota 150 nyota 03 alama reli bure kabisa. Ukiwa na Sim Banking bwana, unafanya kila kitu humu tu. Na Maalim Ahmed Ally yeye ni shahidi wa CRDB. Ni familia.
Sana.
Ni familia hii.
Familia.
Ni familia. Sawa, lete maneno bwana. Sasa unasemaje hapa?
Sawa, mimi nilikwambie kuhusiana na hedhi salama Sasa unakumbuka kipindi cha nyuma suala la hedhi lilikuwa jambo la siri na la kificho.
Sawa.
Lakini leo mambo yamebadilika, uelewa umeongezeka na hedhi salama bwana inaheshimiwa. Kwa nini inaheshimiwa? Wazazi na walezi wanazungumza na kushirikiana kuhusiana na masuala ya hedhi salama kwa mabinti zao, tofauti na miaka ya nyuma. Hedhi salama si jambo la wanawake peke yao, ni suala la wazazi na walezi kwa pamoja. Tufanye kweli, tusibaki nyuma. Mtu ni afya, fanya kweli, usibaki nyuma.
Usibaki nyuma.
Ahmed Ally, una binti wewe?
Sawa.
Naye.
Ticha Tigana una binti wewe?
Naam, binti hata
Ambokile una binti wewe?
Safi kabisa.
Na mimi nina binti.
Wewe. Yule kaka Mike.
Yule pale yule analala kama upanga.
Oga.
Hautikisiki.
Nchi ngumu hii. Sawa, Maalim, karibu sana kwenye Sports HQ. Na moja kwa moja bila shaka ambacho kiko mbeleni ni mguu mbele tayari katika hatua ya makundi michuano ligi ya mabingwa barani Afrika. Watanzania wanakusikiliza kwa hivi sasa kwa usikivu ambao ni murua haswa. Mambo yakoje kuelekea weekend?
Kwanza nashukuru sana kupata nafasi ya kualikwa kwenye kipindi hiki cha Sports HQ.
Ndio. Na
Ndio.
Na mimi nichukue nafasi hii kutoa pongezi zangu kwenu watangazaji na wachambuzi wa kipindi hiki. Mmejitahidi sana kupambana kuhakikisha kwamba Sports HQ inabaki kwenye ubora wake ule ule.
asante, asante.
Mmekuwa mkifanya kazi kubwa ya kuwahabarisha watu, mkitoa taarifa sahihi na mkitoa uchambuzi wa kina. Kwa hiyo kwa hilo uliotukuka, Kwa hiyo kwa hilo hongereni sana.
Uliotukuka. Tujipigie makofi jamani.
Shukran sana. Shukran sana. Semaji kashasema, semaji la kapu.
Sisi ni nani tubishe?
Ewa.
Kwa hiyo hongereni sana.
Shukrani sana.
Uchambuzi wenu kuna wakati mnajikita kwenye ufundi na ndio jambo la msingi sana.
Ndio.
Akiwepo Teacher Tigana hapo anaelezea mipango kiufundi.
Hazina nchi hiyo.
Akiwepo Ibrahim Masud Maestro, mnajikita kwenye technicalities, timu imepatia wapi, imekosea wapi, irekebishe kitu gani. Kusema kweli mnafanya kazi kubwa sana, na mimi niwaombee Muendelee kufanya kazi nzuri zaidi.
Shukran.
Watanzania wanawategemea sana ninyi. Najua mechi kishaisha mtu anasubiri kusikia sasa ile mechi ilikuwaje.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi ni tegemeo kubwa sana kwa Watanzania, msiwaangushe.
Okay.
Kikubwa ambacho kiko mbele yetu ni mechi ya ligi mabingwa Afrika dhidi ya Nsingizini Hotspurs.
Yeah.
Ukiangalia kwa jicho la kishabiki mechi imeisha kwa sababu ushindi wa goli 3-0 ugenini unaiona safari ndefu ya Nsingizini, na ukiwaza ya kwamba Nsingizini anatakiwa kuifunga Simba mabao 4-0 ili aweze kufuzu kwenda makundi, unaona kama kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah. Yeah.
Lakini hilo ni jicho la kishabiki.
Yeah.
Lakini jicho la kiutawala na jicho la kiufundi, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Simba Sports pamoja na benchi la ufundi na wachezaji, sisi hii kwetu mechi bado mbichi kweli kweli.
Ah, yeah.
Na nakwambia
Kuna watu wameteseka weekend iliyopita, wewe umepata ushindi mzuri, wewe unasema mechi ngumu bwana, vipi bwana?
mechi ngumu. Ukiangalia kwa mfano tu, sisi tumepata magoli mawili ndani ya kipindi cha dakika 4-5 hivi.
Ndio.
Maana yake kwenye mpira wa miguu dakika 90 ni nyingi mno, mtu akizitumia vizuri anaweza akapata mabao mengi.
Goli nyingi.
Yes. Kwa hiyo hatuwezi kumchukulia poa Nsingizini, na ndio maana tunasema ya kwamba kazi imekwisha, lakini kazi haijakamilika.
Yes. Okay.
Itakamilika lini? Tarehe 26 saa 12 jioni, baada ya Simba kuandika ushindi mwingine tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tena mnono. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia na kauli mbiu yetu ambayo tunaingia nayo kwenye mechi hii inasema wazi ya kwamba hatujaridhika. Hatujaridhika kwa magoli tuliyopata Eswatini, hatujaridhika kwa kiwango cha timu yetu kilivyocheza pale Eswatini.
Ndio.
Sasa ili turidhike tarehe 26 tunahitaji kufanya kila kitu double ya kile ambacho tumefanya Eswatini. Magoli tupate mengi zaidi ya yale ambayo tuliyapata Eswatini.
Okay, okay.
Kiwango cha timu yetu kiboreke zaidi ya kile ambacho tumekiona Eswatini.
Sawa, sawa.
Hivyo ndivyo ambavyo tunaingia katika mchezo huu tarehe 26, na tunaingia hivyo ili kupata nguvu katika maeneo yote. Nguvu kwa wachezaji, wasiridhike, wasibweteke, wasione ya kwamba wamemaliza kazi. Lakini nguvu kwa mashabiki vile vile, wasiridhike, wasibweteke, wasione kwamba hakuna haja ya kwenda uwanjani, kazi imeshaisha. Lakini nguvu kwa viongozi, tusilale, tusisinzie, tukiamini ya kwamba kazi imeisha.
Yeah. Hata kidogo. Huo ndio muda. Okay.
Wanasema wakati wa amani ndio wakati wa kujiandaa na vita. Kipindi hiki ambacho una amani, tayari una goli 3, ndio muda wa kujiandaa na vita tarehe 26.
Okay. Sawa. Mwitikio ukoje kwenye kuelekea mechi yenu, hasa ununuzi wa tiketi?
Unakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tayari tiketi za 250,000 zimeshamalizika za vibopa. Tunategemea hii leo Alhamisi moja kati ya madaraja ambayo yamebaki nalo likatike, kwa maana either tumalize platinum ama tumalize VIPA, alafu tuanze kusukuma hayo madaraja mengine ambayo yana siti nyingi Benjamin Mkapa.
Okay. Okay.
Hivi kauli mbiu huwa zinawasaidia kwenye kitu gani?
Zinatusaidia kwenye kuboost ile morali. Na ile morali ambayo unaiboost inamboost mchezaji na inamboost shabiki. Shabiki anatembea nayo ile, inamuongezea nguvu. Kama ni kipindi ambacho nahitaji kupeana moyo, ile kauli mbiu inawapa moyo mashabiki.
Okay.
Kama ni kipindi ambacho natakiwa kutembea kifua mbele, ile kauli mbiu inamwezesha shabiki, yani wanapata communication baina yao. Wanapokaa wanazungumza wao kwa wao, wanaambiana bana, hii tunavuka, hii tunavuka, bana, hatuishii hapa, hatuishii hapa, bana tumeshinda lakini hatujaridhika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ewa inakuwa inatembea, ndio kazi ya kauli mbiu.
Yaani kuna spirit fulani inatembea ile. Sawa.
Kwa hiyo ni kwa mashabiki, lakini na kwa wachezaji vile vile wanaibeba ile, jamani, hatujaridhika, twendeni tukatafute zaidi.
Shukrani sana Maalim Ahmed Ali, semaji la kafu la wekundu wa Msimbazi Simba. Swaiba, wewe ni mkulima au ni mfugaji au ni mvuvi au muuzaji na msafirishaji wa bidhaa zote za kilimo? Swali la msingi kabisa hilo. Benki ya CRDB ni kwamba tunakupatia akaunti ya Fahari Kilimo ambayo tunakuletea kwa hivi sasa kwa sababu ina tija kubwa sana kwenye shughuli zako za kilimo. Sasa akaunti hii ya Fahari Kilimo ni kwamba inapatikana kwa mkulima mmoja mmoja au vyama vya ushirika au vikundi vya wakulima, na wanaweza kufungua kwa hivi sasa kwa shilingi 3,000 tu. Yaani unaweza kufungua kwa shilingi 3,000 tu, na kizuri zaidi ni kwamba ukiwa na akaunti ya Fahari Kilimo ni kwamba hii haina makato ya kila mwezi na inakuwezesha kupata elimu kuhusu namna gani ambavyo unaweza kuongeza ufanisi katika shughuli zako za kilimo na masoko kupitia meneja mahusiano mahususi kabisa kwa ajili yako. Sasa jambo la msingi, tembelea tawi lolote la karibu la benki ya CRDB kufungua akaunti yako ya Fahari Kilimo leo hii. CRDB tunasema tunakusikiliza.
Na kusikiliza. Bwana, unakumbuka kipindi cha nyuma swala la hedhi lilikuwa jambo la siri na la kificho, lakini leo mambo yamebadilika, uelewa umeongezeka na baadhi ya wazazi na walezi wanazungumza kuhusiana na hedhi salama kwa mabinti zao. Hedhi salama si jambo la wanawake peke yao, ni swala la wazazi na walezi kwa pamoja. Tufanye kweli, tusibaki nyuma.
Usibaki nyuma.
Mtu ni afya, kweli, usibaki nyuma.
Fanya kweli, usibaki nyuma. Hali ya kikosi ikoje kuelekea mechi kwa maana kwamba kujiandaa, wapo pengine ambao watakao miss game?
Kikosi kimerejea jana katika uwanja wa mazoezi tulivyorejea kutoka Eswatini siku ya Jumatatu, vijana wakapumzika Jumatatu na Jumanne, na jana Jumatano tukarejea katika uwanja wa mazoezi na wachezaji wote wamewasili kambini jana, na hii leo tunaingia rasmi kambini kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo huo.
Ndio.
Alassane Kante amerejea katika uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Alikosekana mechi ya kule Eswatini kwa sababu alikuwa akisikia maumivu kwenye mguu. Kwa hiyo mwalimu akashauri kumpumzisha ili awe fiti kwa 100% aweze kutumika katika mechi ya marudiano. Lakini hivyo hivyo kwa Mohamed Bajaber, na yeye ameshapona na alianza mazoezi tangu wiki iliyopita, lakini mwalimu hakumjumuisha kwenye safari ya kwenda Eswatini kwa sababu anarejea taratibu taratibu ili aweze kupata ile spirit aliyokuwa ile fitness waliokuwa nayo wenzake.
Yeah. Yeah.
Musa Kamara yeye bado jana amekutana na daktari na leo anafanyiwa vipimo ili tuweze kubaini ukubwa wa jeraha lake ambalo linamsumbua, na baada hapo tuangalie madaktari watashauri vipi, afanyiwe operation, atapona kwa tiba ya kawaida. Kwa tunasubiri hayo majibu baada ya kufanyiwa vipimo hii leo.
Bwana, kumbe aliumia sana eh?
Ilikuwa ni serious.
Yes, aliumia kwenye mechi ile ya Gaborone United.
Tofauti na watu walivyoichukulia. Unajua mwanzoni ilikuwa ni watu inaonekana kama ni easy, lakini
Yani alivyoanguka pale.
Hapa.
sasa hivi inaonekana ni kitu kikubwa sana.
Okay, sawa.
Vipi kuhusiana na Abdurazak Hamza?
Abdulrazak Hamza yeye bado sasa hivi ndo ameingia hatua ya pili ya matibabu yake, lakini Hamza tumtegemee mwezi wa 12 ndio anaweza kurejea uwanjani.
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 hapo, sababu alipewa matibabu yake ni ya muda wa miezi miwili.
Okay.
Kwa hiyo ndo kwanza anamaliza mwezi wa kwanza hivi sasa. Kwa hiyo bado kuna wa 11 wote kuendelea kukaa nje, pengine mwezi wa 12
12.
Yeah.
kama mambo yatakwenda sawa ndio atarejea uwanjani
Maana yake kuja kumuona labda mwezi wa kwanza.
mwezi wa kwanza.
Akiwa fiti kabisa.
Yes.
Sawa.
Na tunakupongeza pia katika kazi ambayo umekuwa ukiifanya. Tukizungumza kwenye vilabu vya soka Tanzania kimataifa, kwa Simba kufika aidha robo fainali au hatua ya makundi ni jambo la kawaida sana. Shumbe sana katika hilo. Tangu umeingia bado kumekuwa na ukame wa kufanya vizuri, kutoa vikombe ndani. Kikwazo ni nini? Na safari hiyo mpo na kocha mitatu. Vipi unaona msimu huu ukame wa kukosa vikombe utaendelea, lakini unyonge kwenye dabi mbele ya mtani wako, shida ni nini?
Tukirejea kwanza hapo kwenye kimataifa,
Yeah. Ndio.
Simba ndio tumeiamsha Tanzania na tumeamsha vilabu vya Tanzania kwenye kufikiria na kuthamini michuano ya kimataifa.
Yes. Ndio. Yes.
Miaka yote huko watu walikuwa wamewekeza kushindana humu ndani tu kawaida, hakuna ambaye alikuwa anaipa thamani michuano ya kimataifa, na hata mashabiki hakuna ambaye alikuwa anaumia timu ikienda ikafungwa, itajua wenyewe ewa.
Kawaida tu ile. Ndio. Itajua yenyewe huko huko, rudini tumalize huku.
Na ndio maana timu zilikuwa zinatolewa raundi ya kwanza, akivuka raundi ya kwanza akisogea pili chali, hakuna anayehoji, hakuna mtu anayeumia kwamba imekuwaje tumeshindwa hata kuingia hatua ya makundi.
Hakuna anayehoji. Yes. Ndio.
Simba Sports baada ya Mohamed Dewji kuingia fully sasa kuwa mwekezaji ndani ya klabu ya Simba, akabadilisha hiyo mindset na kutufanya tuanze kutamani mafanikio ya kimataifa.
Ndio.
Na kazi hiyo ikaanza 2017, 2018, tukaianza safari yetu robo finali, makundi, robo finali, robo finali, robo finali. Baadaye na vilabu vingine na vyenyewe sasa vikaamka na vyenyewe vikaanza kumbe inawezekana, na wenyewe wakaanza kuachana na fikra za kwamba tunashindana shindana tu humu ndani.
Kumbe inawezekana. Okay. Wa hapa hapa.
Unatoka zako Manungu unaingia zako Jamhuri Dodoma, toka zako Jamhuri Dodoma unaingia zako Sokoine, toka zako hapo unaingia Liti, unaingia Kirumba, unafurahi mwenyewe, unajiona umepatia, una habari, unajiona umeyapatia maisha.
Ndio. Una habari. Ndio.
Kwa hiyo Simba tumefanikiwa kwa hilo. Nimeamua kulizungumza hilo ili watu watupe hiyo heshima yetu.
Yeah, respect yenu.
Yes, tumewaamsha Watanzania, tumeuamsha mpira wa Tanzania, tumewaambia bana twendeni tukashindane huko.
Yeah. Ni kweli. Yes.
Kwa sisi kwa kuwa ndio tumechora hiyo ramani, maana yake tutaendelea kufanya vizuri kwenye ugwa huo, wengine wakiji kongoja nyuma nyuma.
Mdogo mdogo huko.
Na hapo hapo kwenye kuingia makundi kuna nini? Msimu huu tukifanikiwa kuingia makundi, Simba Sports Club inakuwa ni timu ya tatu Afrika ambayo inafuzu hatua ya makundi kwa kipindi cha miaka 7 mfululizo.
Yeah. Yes. Acha bwana.
Afrika hii hakuna timu yoyote ambayo imeshawahi kucheza group stage mara 7 mfululizo, haijawahi kutokea.
Mfululizo.
Ni Al Ahly ambaye yeye ndo huwa ana uhakika wa kucheza group stage kila mwaka, sio story.
Sio story kwake hata kidogo.
Ni Mamelodi Sundowns tangu alivyochukua ubingwa mwaka 2016.
Sawa. Yes.
Kuanzia hapo yeye na group stage imekuwa ni bumper, pete na kidole.
Pete na kidole hiyo. Ndio.
Hakuna timu nyingine yoyote Afrika ambayo imewahi kufululiza miaka 7 kwenda group stage. Hawa wakina Wydad wanaingia miaka miwili mitatu minne wanapotea, kuna mwaka wanakosekana, anakosa nafasi kwenye nchi yake, anapotea kabisa.
Yeah.
Hawa wakina Raja na ukubwa wake ndo hivyo hivyo. Hawa wakina Orlando, wakina Kaizer, hawa ndo wameamka amka sasa hivi na wenyewe wanakuja wanapotea.
Orlando ya Esperance.
Esperance de Tunis vile vile kuna wakati anakuja anapotea, anakuja anapotea. Lakini kwa Simba Sports Club kumaintain ndani ya kipindi cha miaka 7 tunacheza group stage ni mafanikio
Miaka 7 mfululizo. Toto yuko la pili hapo.
ni mafanikio makubwa kweli kweli, na kila mwana Simba anastahili kujivunia.
La pili au la tatu?
Na ndio maana unaweza ukasema kuingia tu group stage Simba mnaonekana kufurahia namna hiyo wakati mmeshafuzu mara nyingi, inakuwaje? Tunafurahia kwa sababu ya consistency. Taasisi huwa inapimwa kwa kuwa na mwendelezo wa jambo zuri, na ndio maana nilivyoingia hapa nikawaambia nyinyi mmefanikiwa Sports Headquarter kuwa na consistency ya kipindi kizuri.
Mwendelezo miaka 7 mingi. Okay.
Sio mwaka huu mmefanya hivi, mwakani mmeshuka, mwaka ehe.
Imeenda down tena.
Kwa hiyo Simba Sports Club tunajivunia kuwa na hiyo consistency ya kuwa tuna uwezo wa kufanya vizuri.
Hongera.
Tawala zinabadilika, lakini malengo ya timu yanabaki pale pale.
Pale pale.
Sawa.
Humu ndani kuna kupanda na kushuka. Mwaka huu unafanikiwa, mwaka huu unaokuja unakosa. Ni jambo la kawaida la kiushindani, lakini ndani ya msimu huu tumejipanga pakubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunarejesha heshima yetu.
Ndio.
Ni sawa, ndio tunafanya vizuri kimataifa, ni timu ya 5 kwa ubora barani Afrika, lakini Waswahili wanasema mbwa mkali kwao.
Yeah.
Kwa hiyo tunawajibika humu ndani vile vile kuwafurahisha mashabiki wetu.
Yes.
Kwa mwaka huu tumejipanga pakubwa kuhakikisha kwamba tunarejesha heshima yetu ya humu ndani, na tayari dalili zimeshaanza kuonekana kwa aina ya timu tuliyokuwa
Ha?
Okay.
Nayo safari hii, aina ya wachezaji tuliokuwa nao sanjari na benchi la ufundi pamoja na mipango ya juu ya viongozi wetu, tunayo matumaini makubwa sana ya kurejesha heshima yetu.
Ndio.
Kurejesha heshima yetu ni pamoja na kuchukua ubingwa, lakini kupata ushindi kwenye mechi ya dabi. Na hivi ni katika vitu ambavyo vinaumiza mashabiki wetu kupoteza mara nyingi zaidi kwenye mchezo wa dabi. Lakini mwaka huu ama msimu huu, ukiachilia mbali ya ngao ya jamii ambayo tulifungwa kwa bahati mbaya, hii ya mwezi wa 12 ya ligi tumejidhatiti kwenda kupata ushindi.
Yeah. Ya ligi. Okay.
Hivi Simba mna wachezaji bora ama mna wachezaji wazuri?
Sijajua sabora na nzuri ina tofauti gani, lakini tuna wachezaji bora na wazuri.
Yeah. Na wachezaji bora,
Na wazuri.
Na wazuri.
maanake wachezaji bora ni wale ambao wana kiwango cha, lakini wazuri unaweza kumkuta mzuri tu kwenye mechi.
Okay.
Umenielewa?
Kesho akapotea
Yeah.
Alafu kesho akapotea, mechi inayofuata.
au kesho akapotea mechi inayofuata.
Kwa bora ni wale wa msimu mzima. Ni nadra kupata mchezaji akakupa performance ya msimu mzima.
Okay.
Ila unachotegemea kwa timu kubwa ni kwamba mchezaji katika mechi 30 za ligi pengine mechi 25 ataperform vizuri, alafu mechi 5 hizo mechi inaweza ikampalia, mpango kazi wa wapinzani ukawa mzuri ukamdhibiti. Unategemea namna hiyo. Kwa sisi tuna wachezaji bora.
Sawa.
Mimi nina swali nje ya hapa. Na swali langu lipo kwenye tuzo za CAF hizi. Nimeona CAF wa nominate Simba kwenye Club of the Year Men 2025. Mpo hapa na club nyingine Berkane, Belouizdad na nyinginezo. Hii taarifa nadhani mmeshaiona kama Simba.
Tayari.
Hii kwenu ina maana gani, Ahmed Ally?
Inaongeza thamani kubwa kwenye timu yetu ya Simba Sports Club. Inaongeza heshima. Sio jambo dogo hata kidogo CAF kukutaja kwamba unastahili kuwepo hapa, sio yes, kugombania.
Kuwepo hapa kugombania kitu hiki
Sisi tunaelewa kabisa ni ngumu kushinda hiyo tuzo, kwa sababu ukiangalia in terms of performance, Pyramids ameperform vizuri zaidi msimu uliopita kuliko timu nyingine yoyote barani Afrika.
yoyote. Yeah.
Amechukua ubingwa wa Afrika, amechukua na Super Cup. Maana yake yeye anastahili kuchukua hiyo tuzo. Lakini ukimwangalia RS Berkane naye amefanya vizuri vile vile Afrika, amechukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukapata wa kwanza ukapata na wa pili, kwa maana ya Pyramids pamoja na RS Berkane. Watatu ni Simba Sports Club. Kwa sababu alichokipata Simba Sports ndicho alichokipata Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo watatu ni Simba Sports, watatu ni Mamelodi Sundowns. CAF ndo wataamua nani awe tatu, nani awe nne. Lakini sisi tayari ni namba 3 hapo, kwa sababu sisi tumecheza finali na Mamelodi amecheza finali. Kwa hiyo sisi kwetu inatuongezea heshima kubwa kutajwa kwenye ile orodha. Thamani yetu inaongezeka.
Yaani kuwa nominees pale.
Yes, namna ambavyo tunatazamika Afrika kwa kutajwa pale ni tofauti na tulivyokuwa tunatazamika Afrika kabla ya kutajwa pale. Kwa hiyo heshima yetu imeongezeka pakubwa sana, na mimi niwakumbushe tu kwamba hii sio mara ya kwanza Simba kuhusika kwenye tuzo za CAF, na sio tu kuwa nominated. Simba tumeshashinda tuzo ya CAF. Tulishinda goli bora la CAF ambalo lilifungwa na Pape Ousmane Sakho, tukachukua tuzo ya goli Golden Boot ya goli bora.
Sako.
Kwa hiyo sisi haya ni maisha yetu ya kawaida, tumezoea.
Mmezoea.
Yeah.
Lakini kwa mchezaji, alafu ticha utakuja.
Yeah.
Shomari.
Shomari Kapombe.
Na Shomari vile vile na yenyewe inamuongezea thamani yeye mwenyewe binafsi, lakini inaiongezea thamani vile vile klabu yetu ya Simba kwamba tuna mchezaji ambaye anaweza kutazamwa kuwa ni katika wachezaji 10 bora Afrika. Na mind you, watu wengi sisi tumeshazoea takwimu kwamba fulani ndio bora kwa sababu ana assist ngapi, nini, lakini Kapombe kutoka kuwa beki wa kulia anakwenda kushindania tuzo ya mchezaji bora na washambuliaji huko ambao wana matakwimu, wanazungumzika kwa urahisi.
Yuko Mayele.
Kina Mayele huko.
Yes, kwake ni heshima kubwa sana, ni heshima na inamwongezea thamani mchezaji. Lakini kumbuka Shomari ni nahodha wetu Simba Sports Club. Ukiwa na nahodha ambaye anatajwa kuwa ni bora, maana yake hata anapokaa kuzungumza na wachezaji Wachezaji wenzia wanaheshimu kwamba huyu hajapewa tu unahodha Simba kwa sababu amekaa muda mrefu.
CAF amemwona.
Amepewa unahodha Simba kwa sababu pia ya ubora wake ambao anatuzidi sisi sote na anawazidi wachezaji wengi Afrika. Anapozungumza nao wanakuwa na heshima zaidi kwa sababu top man anazungumza mbele.
Yes.